Mbili hospitali zote zitapokea madawa ingawa kuna upungufu kiasi, ila wataendeleza kuagiza zaidi. Koki amepigia upato wananchi kukumbatia SHA kwani ina manufaa mengi katika kutatua matatizo ya kiafya.
Wizara ya Afya katika kaunti ya Kitui imepokea dawa za thamani ya shilingi milioni 80 kutoka kwa mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Hafla hiyo imeongozwa na waziri wa afya katika kaunti ya Kitui Ruth Koki katika hospitali ya rufaa ya Kitui, akisema dawa hizo kati ya vifaa vingine vya matibabu vitasambazwa katika hospitali mbalimbali za kaunti hiyo ili kusaidia katika huduma za matibabu, ingawa kuna upungufu wa madawa hayo.
Tumenunua dawa za kwota ya kwanza. Sisi kwa kununua tulikuwa tumeoda madawa ya milioni 125, lakini madawa yale tumeweza kupata kwa mahospitali yetu yote ikipata dawa ni milioni 80. Kwa hivyo mkiangalia mnaona kuna upungufu. Ile tumeoda huko KEMSA sio ile tumepata, lakini hiyo balance pia tunaendelea kuoda tuweze kupata kutoka Mets na mahali kule kwingine tunaweza kupata, ndio tupate madawa ya kutosha. Sisi tuko na mahospitali 311 na kaunti ya Kitui ndio iko na mahospitali yale mengi kabisa. Hakuna kaunti nyingine ambayo inatushinda kwa mahospitali.
Koki akisema kuwa mahospitali yote ya Kitui yatapokea madawa hayo, huku pia akionekana kupigia upato bima ya afya ya SHA kuwasaidia wakazi wa Kitui, ijapokuwa imekuwa na changamoto si haba, ila inaendelea kuboreka zaidi.
Mahospitali yetu yote yatapokea haya madawa tunapokea siku ya leo. Kwa wiki 2 kila hospitali, hata zile ziko mbali, zitakuwa zimepata madawa. Sema SHA Kitui County imekuwa ikifanya kazi na ikisaidia watu wetu wa Kitui. Wale wamejiandikisha na wamelipa, wakienda hospitali wanapata matibabu mazuri. Vile tunajua hii ni programu mpya, na programu mpya yoyote inaweza kuwa na challenges ama na changes zinafanyika programu ikiendelea, ili iweze kutengenezwa ikuwe afadhali. Tunajua hatujakuwa tukitumia biometrics, lakini tunajua juzi tumeelezwa kuwa wagonjwa wote wakija hospitali watakuwa wakitumia biometrics. Hii ni njia ya kufanya system ziweze kufanya kazi in a better way.
Kwingineko, wakazi wa wadi ya Kwavonza kaunti ya Kitui wamepata fursa ya kufanya kikao na mwakilishi wa wadi hiyo Mark Ndingo, kikao ambacho lengo lake limekuwa ni kutathmini utendakazi wa serikali ya kaunti. Kulingana na Ndingo, hatua hiyo ilikuwa ya kuchukua maoni kutoka kwa wananchi jinsi ya kuendelea kuboresha utendakazi wa wadi hiyo kwa manufaa ya wananchi.
Ninyi ndio mbosi yangu na nafaa kurudi kwenu niwaambie ile kazi mlinipea kufikia miaka 2.5 nimefanya kazi gani, ndio tuulizane tunaendelea vizuri ama tunaendelea namna gani? Some of the key achievements done so far under the able leadership of our governor, Dr. Julius Makau Malombe. In education, we've successfully built and completed 10 new ECD classrooms across the entire ward. We built male and female wards at Yatta Health Center, Maternity Theatre.
Fredrick Wambua, Undugu TV.